Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kutoa elimu hii baada ya kuuliza swali katika grupu langu la WhatsApp, kwa sababu mimi nina grupu la WhatsApp. Inshallah, kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi chukua namba yangu ya WhatsApp hiyo ili unitumie SMS WhatsApp kwa ajili ya kukuunga katika grupu langu la WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Inshallah nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp. Lakini kama una swali lolote, basi weka kwenye comment yako chini hapo ili upate kuuliza ili niweze kulijibu katika video zinazofuata inshallah. Leo katika grupu langu bana, kuna sister mmoja anaitwa Laila. Sister anaitwa Laila. Huyu Laila anasema anatokea Tabora. Laila huyu anatokea mkoa wa Tabora. Anasema, shekhe, tunakuomba utusaidie, ni nyakati zipi ambazo hatupasi kufanya ibada yoyote ya swala ya faradhi? Sawa, ni nyakati zipi ambazo haturuhusiwi kufanya ibada yoyote, iwe ni ibada ya faradhi au ibada ya sunna. Lakini swali lake limepointi katika ibada ya sunna kwamba ni nyakati zipi ambazo ni haramu kuswali, ndio swali lake. Kwa inshallah bwana Sister Laila, ukhti wetu Laila kutokea Tabora, swali lako najibu hivi. Kwenye kitabu hapa Fiqhi na Sheria inasema al-awqatu al-makruhatu, nyakati zilizokuwa karaha kufanya ibada. Al-awqatu al-makruhatu, nyakati zilizokuwa karaha kufanya ibada. Ukifanya ibada katika nyakati hizi, basi inakuwa ni makruhu na haitakiwi kufanya ibada katika nyakati hizi. Anasema tahrumu salatu allati la sababa laha, ni haramu kuswali swala ambayo haina sababu. Anarudia anasema tahrumu salatu, ni haramu kuswali allati, swala ambayo la sababa laha, haina sababu. Kuna baadhi ya watu wanaswali tu wala hajui anaswali nini, amepata hamu tu ya kuswali akaswali, lakini ile swala ni swali haijui. Kwa swala kama hii inakuwa ni haramu na haitakiwi. Sawa. La pili anasema wala tasihu salati, wala tasihu salatu anasema wala tasihu, na wala haitosihi kuswali baada salati subuhi, baada ya swala ya asubuhi, hatta tatlua shamsu, mpaka jua lichomoze. Kwa muda mwingine ambao hautakiwi kuswali ni baada ya swala ya asubuhi mpaka jua litakapochomoza. Ndio maana akasema wala tasihu, na wala haitosihi swala baada salati subuhi, baada ya swala asubuhi, hatta tatlua shamsu, mpaka jua lichomoze. Wayamdhi ala tuluiha 20 daqiqa, na zipite dakika 20 tangu lichomoze jua. Kwa nyakati ambao ni haramu kuswali, sawa, jua linapochwe wakati baada ya swala alfajiri, ukimaliza tu kuswali swala alfajiri pale mpaka jua linapochomoza, sawa, huruhusiki kuswali mpaka jua lichomoze. Na jua likichomoza zipite dakika 20 ndipo uswali swala ya dhuha. Narudia tena, al-awqatu al-makruhatu, nyakati zilizokuwa karaha kuswali. Tahrumu salata, ni haramu kuswali allati la sababa laha, swala ambayo haina sababu, nimeshaelezea. Wala tasihu, na wala haitosii swala yoyote baada salati subuhi, baada ya kuswali swala asubuhi, hatta tatlua shamsu, mpaka jua lichomoze. Wayamdhi ala tuluiha, na zipite tangu kuchomoza kwake jua hilo 20 daqiqatu, dakika 20.
Kwa alfajiri ukimaliza kuswali pale hakuna sunna yote pale ambayo utakuwa swali mpaka jua lichomoze, na jua likichomoza zipite dakika 20 ndipo uswali swala nyingine. Lakini pia wa inda al-istiwa, na wakati wa saa 6 pale jua liko sawa sawa, saa 6 mchana jua kali pale, pia huruhusiki kuswali swala yoyote hata tazula shamsu, mpaka likengeuke kidogo jua, illa fi yaum aljumaa, isipokuwa katika siku ya Ijumaa tu unaruhusika kuswali. Kwa wakati wa saa 6 jua limekuwa kali, joto limekuwa kali sana, pale huruhusiwi kuswali, kwa sababu hata ukiswali pale utakuwa unajipepea tu, swala yako itakuwa haina khushui, haina tumanina, utulizano. Kwa wakati wa jua linapokuwa katikati, jua linapokuwa kali, wakati wa saa 6 pia huruhusiwi kuswali swala yoyote. Lakini pia wa baada salatu al-asri, na baada ya swala la asiri pia huruhusiki kuswali sunna yoyote hata yakmula ghurubi, mpaka ikamilike kuzama qurusu shamsi, ile mionzi ya jua. Kwa baada ya swala ya alasiri pale hakuna sunna mpaka mionzi ya jua izame yote, yaani mpaka jua la jioni lizame. Kwa nyakati hizi tano ndio nyakati zilizokuwa haramu kuswali. Ni haramu kuswali swala ambayo haina sababu, na wala haisii kuswali swala nyingine baada ya swala asubuhi mpaka jua lichomoze na zipite dakika 20. Lakini wakati wa saa 6 pale jua limekuwa kali pia huruhusiwi kuswali. Lakini pia baada ya swala la asiri mpaka jua linapozama huruhusiki kuswali.